Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wangu wa magrupu na channel yetu ya YouTube, leo nazungumzia maji mema ya Zamzam. Leo tutaangalia maji mema ya Zamzam, utukufu ulionao na maajabu ya maji ya Zamzam. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wetu, wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo mbalimbali, mpaka mtu anajikuta anaenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kufanya matambiko ambayo sio matambiko waliofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maji ya Zamzam kupitia hadithi ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad anasema ma'u zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa mwenye kunywa basi utatulika matatizo yake. Ma'u zamzam lima shuriba laha, basi maji ya Zamzam kwa yoyote mwenye kunywa huondokana na matatizo yake mbalimbali. Tukizungumzia kwa matatizo, Mtume Muhammad anafundisha kama walivyokuwa wanafanya wajukuu zake na masahaba. Lazima unaposhika maji ya Zamzam kunywa, basi omba mambo matatu, na katika yale mambo matatu ambayo unayaomba usisahau pepo ya Allah tabaraka wa taala. Basi chochote ambacho utakikiomba katika yale mambo matatu, Allah tabaraka wa taala hata kujalia utapata. Allah jalla shani sio muongo kusema utachokiomba huwezi kupata. Basi katika kuomba mambo yote matatu usisahau kuomba pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na matatizo ya kizazi, kunywa maji ya Zamzam, muombe Allah, utapata uzazi wako. Ukiwa una shida ya matatizo mbalimbali ya kesi au matatizo ya kazi au matatizo mbalimbali ya kibinadamu kama ni kesi, kazi, uzazi, lakini vile vile kwa watu ambao wamefukuzwa kazi inaweza ikakusaidia. Hata kama matatizo ya kimapenzi na matatizo mbalimbali ya kimaisha, chukua maji ya Zamzam, maji original, usichukue maji ambayo feki. Basi kunywa kwa kuomba Mwenyezi Mungu. Ongea shida zako alafu kunywa. Fanya hivyo siku tatu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko makubwa katika kile ambacho umechokiomba. Naitwa Dr. Magumba, na kama utapenda kufundishwa mada mbalimbali za tiba, usisite kuingia katika ukurasa wangu wa YouTube, ukaandika, ukabonyeza alama subscribe, basi Mwenyezi Mungu akakujalia ukawa umejiunga, na kila nakoposti utakuwa unakuwa kwanza kuniona. Lakini vile vile nafundisha group la tiba. Njoo kwenye WhatsApp, andika niunge kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, nitakuwa nimekuunga. Asante.